Waziri Aweso ametoa agizo hilo mara baada ya kupokea malalamiko juu ya kero ya ukosefu wa maji licha ya kuagiza mkandarasi wa kuchimba visima muda mrefu na kukuta kazi hiyo bila utekelezaji.
Hatujapata hata kisima kimoja tangu magari yamefika. Leo ninakuomba magari hayo yawe Kibondo, lakini tupate faida nayo, yafanye kazi, yachimbe visima, tupate visima. Umewasikia Super Muyebe wamekuambia Kasana hakuna maji, kule Rugunga hakuna maji, Kumkuyu hakuna maji. Hawa wote wanahitaji visima. Tunaomba visima vichimbwe ili vijiji vyote viwe na miradi ya maji kwa ajili ya wananchi wa Muhambwe.
Haya maji tulikuwa tunatumia ya udongo, kwa kweli athari zilikuwa nyingi. Kwanza kulikuwa na mlipuko wa magonjwa ya kuharisha, wanasema maji ni uhai. Sasa hivi afya yangu iko njema.
Mwanzoni tulikuwa na maji yanayotokana na mto unaoitwa Mgoboka. Maji yale yalikuwa ni mekundu. Ijapokuwa tuna maji meupe, ni changamoto kwa mitaa baadhi. Mfano tuna mtaa wa Kumwai na Buhima. Mtaa wa Kumwai na Buhima hauna mabomba. Tulishaenda kulalamika idara ya maji. Baadhi ya viongozi hawatusikilizi sisi wananchi.
Hatua hiyo ina mlazimu Waziri Aweso kupiga simu kwa mkandarasi huyo na kutoa maelekezo kuanza kazi ya kuchimba visima kwa awamu katika vijiji 9 ambavyo havina mradi wowote wa maji.
Na gari limefika, lakini limefika halifanyi kazi. Sasa sisi watu wa namna hiyo hatuwezi kucheka nao. Wewe bwana Ngonyani, habari?
Njema Mheshimiwa Waziri.
Hali yako?
Njema tu.
Wewe umepewa kazi gani hapa Kibondo nilikupa?
Kibondo nilipewa kazi ya uchimbaji wa visima.
Umelipwa hujalipwa?
Ulilipwa.
Sasa kama umelipwa, kwa nini kazi haifanyiki?
Naomba miezi miwili nimalize.
Miezi miwili ya nini?
Mheshimiwa, basi nipangie wewe vile unavyoona inafaa.
Wewe upo wapi?
Niko da.
Sasa ninavyozungumza, anza safari kutoka Dar uje Kibondo na uripoti kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kazi ianze mara moja.
Ndio. Haya, asante sana. Nakushukuru kwa hilo na unisamehe.
Sasa Mheshimiwa DC, watu wa namna hii usicheke nao. Amekuja afanye kazi. Ukimwona afanye kazi, weka ndani ili na yeye apate matatizo, aone uchungu wa watu wanapoteseka juu ya kukosa maji. Sisi tunachotaka ni kuona maji.
Mimi ni Kadislaus Ezekieli, Kibondo, Kigoma.